Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Iringa wameelekezwa kusaidia kutatua migogoro ya kijamii kwenye maeneo yao badala ya kuwa chanzo cha migogoro hiyo. Akizungumza kwenye baraza la umoja wa vijana wa chama hicho wilayani Iringa, mkuu wa wilaya hiyo Richard Kasesela amesema itakuwa jambo la aibu kusikia kwa vijana wakijihusisha na migogoro hiyo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kikao cha Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kinafanyika ili kuanza mchakato wa uteuzi wa wagombea wa viongozi wa umoja huo, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi ndani ya chama. Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela anazungumza kwenye kikao hicho na kuwaomba vijana kuisaidia serikali kupambana na uhalifu.
Wanatakiwa sasa watusaidie kutatua migogoro na matatizo yaliyoko kule, sio kuwa chanzo cha migogoro kwenye maeneo yao husika, ili Chama cha Mapinduzi kinaongoza taifa kiweze kuonyesha kwamba hata vijana wake wa CCM wako mstari wa mbele katika kutatua matatizo ya wananchi ambao ni mengi zaidi. Yakitatuliwa na vijana walioko kule kule kwenye kata, sisi huku tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuyakamilisha. Lakini wakiwa chanzo cha migogoro, nimesema nitashughulika nao mmoja mmoja.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wa mkoa wa Iringa Christopher Magala amewaonya vijana hao kutumika na wanasiasa wakati wa uchaguzi kwa maslahi binafsi.
Tunageuza siasa kuwa sehemu ya kupata kipato. Hatufanyi kazi. Tunategemea baadhi ya viongozi watupe hela ili tukafanye kazi. Matokeo yake ni kwamba unamwabudia yule anayekupa fedha, unakuwa ni mtumwa kwake. Hata pale ambapo sasa yeye amekengeuka na acha chama na wewe unamfuata. Na wapo baadhi ya wenzetu waliofanya hivyo kwa sababu waliogopa wasipomfuata ama wasipofuata watu wa namna hiyo watakufa njaa.
Lakini kwa nini vijana watumike kukisaliti chama?
Hili ni jambo baya mno katika kipindi hiki, kwa sababu vijana wanatumika kama karai la kujengea, na hata hao wanaowatumia wakati mwingine hawawasaidii chochote. Kwanza wanaharibia future yao nani katika mtizamo wao wa kisiasa wa baadaye.
Tumewahamasisha sana kina mama kwa ujumla, tumewaambia hivi wana sifa sana ya kuwa viongozi wa chama.
Sijaipenda hii ya vijana kutumika na kupokea rushwa. Ni hela ndogo sana wanaopewa na hawa viongozi wetu wa juu kwa kukisaliti Chama cha Mapinduzi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.